Hii ni katakundu inawekwa kwa microscope ingine mwecheche. Kwani uko ndani kuna nini kamba inakaa minyo? Cheki hizo vitu zinakaa silver silver, mtu wangu. Hadi chawa. Chawa iko ndani ya katakundu. Hey. Hii, usitake jua. Cheki, kula pesa ya siasa mtu wangu jo. Juu saa hizi watafungua hiyo mfereji. Ukisikia ati UDA sijui iko wapi, enda hiyo area, sema we ni member, piga duty show ya UDA, kula hiyo do. Unaona, alafu wakizidi wapige kijiti jo. Alafu ukisikia ODM sijui imemoki hivi, fika fika huko jo, kula tena hiyo do. Unaona? Alafu tena nini wakizidi manze jo, wapige kidole jo, kidogo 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 unasikia Jubilee imemuoki hivi, fika fika. Unaona, uoneshe we ni member, piga hiyo tisho ya red jo. Wakizidi manze wakanyage kichwa. Unasikia sijui ati ile ya Gachagua sijui DCP, fika huko jo, we ni member. Unaona, kula kwa hizo hoteli zote mtu wangu. Sasa ati nini? Lakini ikifika siku ya kura unakuwa mjanja. Ukiona Ruto anapita, two term, two term. Si ndio? Piga hiyo tuta, piga hiyo tuta mtu wangu, pigwa yenye unapigwa jo. Unaona? Ukicheki Sifuna, one term. Unaona? Ukiona Uhuru Kenyatta, Kenya ulituambia ni ukweli. Sasa hizi watu wasijue rada yako saa hii. Wewe kulia kila mahali. Na si ati nini? Nimepigwa bumburush na mapoko hapa hivi Memphis, Tennessee mtu wangu, unasema nini? Unajua hii area iko na mapoko wengine wengi kibao. Na hii area nikiingianga hii nini Memphis, Tennessee na kuanga tu rada, milango zangu zimefungwa. Sasa usikii nimetoka tu kwa truck nje kwenda kuangalia mataa kidogo, dakika 2 kurudi, mazee poko jo ametoka mbio ameingia kwa ndani ya truck pa. Kabla sasa niende sasa nifungie side nyingine, mwingine tena amekuja tena ameingia hiyo side nyingine. Sasa wamekuwa mapoko wangapi maambua kisa ndani ya nini? Usikie wameingia jo, mmoja akaanza tu kurombosa. Kurombosa sasa unajua mimi nimeingia na hii side ya dere, nimetulia kwa kiti. Nawaambia get the fuck out. Kwa sasa kurombosa mtu wangu manze, mwingine ashatoa nini? Unajua alikuwa amevaa crop top, ashainua hivi manze, niko na majegi zingine zimesimama. Na mapoko anakuwa na majegi zingine, kwani hizo majegi kwani hazilalangi nini jo? For a minute kwanza nikachanganyikiwa, naangalia kwanza kinipo kwanza ametoboa ring kwa nipple hapo hivyo, naiangalia nasema mtu wangu jo. Lakini sasa nikarudi back to senses. Nikamwambia tokeni nje manze, get the fuck out. Unasikia hey, hatutoki. Washaanza kurombosa, mwingine ashaenda kwa nini yangu kwa kitanda. Ameenda kwa kitanda amekaa ameinua miguu juu ameziekanisha hivi jo. Kumbe hajapiga katakundu mtu wangu jo. Sasa hizo shida ni nishaanza kumbao. Mimi mushanganga. Na nilisema usijaribu kumbao ovyo ovyo, lakini nikaiambia manze tulia tulia. Nikamwambia tokeni nje na napigia manjege, unasikia ai. Ukipigia manjege tunasema wewe njoo umetuita. Wewe njoo umetuita. Kwanza mwingine ashatoa hadi nini $20. Kwanza naambia njege umenipiga hii $20 hii. Nikajua ai hapa hivi nadilaje na hawa watu jo. Unaona? Buda, nikatoa zile tactics za Kikenya za kukuwa mwendawazimu mtu wangu. Nikaanza kuwa kama kimwendawazimu mwanze, nainuka na napiga kichwa yangu kwa dirisha tu. Naamka basi, nilifanya vituko mtu wangu. Naanza kukaa kwa kiti nikirukaruka hivi na najifanya fanya hivi, nikasikia what the fuck, what the fuck, wakatoka trrrr. Wewe. Machaji na manyonyo si ni mwecheche. Mumesikia hiyo zabe yenye macouples wanaenda kufunzwa venye watadhombodhana mtu wangu. Couples wanaenda, so kuna udoki fulani, huyu ni doki tu, ni daktari wa mdhombodho peke yake manze. Na akona actors ama watu wanapigana manguati hapo, macouples wakiwatch jo venye watu wanafai wadhombodhane. Alafu lazima pia nyinyi mnapelekwa kwa room muone kenye mmeona, mjaribu hizo, yani hizo mapassion, hizo makama sutra. Unaona? Na nimesikia macouples wanasema hiyo kitu ina improve nini uhusiano vibaya sana. Unasema nini wewe jo? Juu unajua doki yako anasema number 1 kitu ya divorce ni watu kosa kudhombodhana jo. Inaleta na divorce jo. Unaona? So kama mko na ngori ya mdhombodho, endeni kwa hiyo doki, mwende muone venye vitu zinafanywa. Pia nyinyi mpige experiment. Usikii ni shahidi dem fulani alikuwa na disability manze. Ukweli alikuwa na condition inaitwa anorectal malformation. Yani kweli alizaliwa bila haga yani. Yani ako na shape ya haga manze. Yani kifurumba yake kiko na shape, lakini hiyo haga haina choche. Unaona? So ikabidi dem aende wapi? Surgery nini Idungwe hiyo haga idungwe sasa, alafu pipe za sewage ziingizwe ndio sasa dem aweze kudenki, unaona. Sasa unajua mimi kupata na dem mara ya kwanza niliona kwela alikuwa paipai. Ushaicheki wewe kwela unasema ah, ile ni supu ya miwa mtu wangu jo. Unajiuliza kwani huyu ni goddess of beauty? Nikajua hapa hapa hata nicheze game gani iwezi, lakini mimi nikaenda tu kimangoto nikamwonyesha ni aje. Ai, usiku kwela kaingia box nikashangaa ai. Yaani ni mamua chupa ioze na kula mamua ni mimi ni mimi. Lakini kula akaniambia ile ngori alikuwa nayo, akaniambia kana naezana, nikamwambia ai jo. Si wote tuko na ma conditions, lakini mi condition yangu ilikuwa ni njaa. Unaona juu nilikuwa nishajua sasa huyo kwela kwao kuna kichele. Juu venye sasa Kwela aliambia mzee wake amepata nini Morio. Mzee wake alifurahi juu Kwela aliambia mzae pia Morio anaelewa condition na Morio ana ngori. Juu pia Kwela nini kinywero ilikuwa imejikunja mtu wangu. Unajua dema amezaliwa kinywero yani imejikunja. Unacheki venye inakuwa hivi straight lakini yake iko curved, yani imejikunja hivi curved, unaona? Sasa mimi hii kwangu ilikuwa ngori juu pale hivyo sasa nilikuwa naikuwa fiti. Day fulani tumeenda nini base fulani, so dem anataka kudenki na hiyo kudenki lazima umsaidie juu kuna hizo nini ma pipes na bag, hii bag yenye shughuli ikaingia, yani itaingia. So tukaenda wapi? Washroom za Makwela. Makwela yani Kwela mwingine akapiga nduru nini mauchio kakuja hapa juu ilikuwa ati wanafikiria mimi nimeenda kudhombodha huku Kwela. Nikamwambia hapana jo. Nikamwambia Kwela lazima asaidiwe kudenki. Ai, soja moja kwanza akaniuma bare, siwezi sahau. Lakini tukamtolea hizo mabag za kacheki. Nikamwambia wewe enda kuround. Tukaingia manze ndani ya nini ya bathroom jo. So unajua Kwela lazima achore saba, nichukue hizo mapipe za nini za sewage niziseti kwa hiyo choche. Alafu sasa kulikuwa na kitu fulani suction pump, una set at the end kwa hizo pipe za nini za sewage, alafu unazifinya, yani inasuck, inafanya yani inavuruta kila kitu. Unacheki? So ikishazivuruta mtu wangu, hizo shughuli zote zinaenda zinaingia ndani ya hiyo uto tubag yenye tumebeba, alafu tuna maybe kama kuna kabina hapo tunazitupa, alafu tunazidi, unacheki? Yani hiyo sasa ndio ilikuwa shughuli yangu, unaona? Sasa kuna day fulani napigiwa simu, ni aje? Hebu kuja hivi. Mimi naenda hivi nasikia kweli amededi. Kumbe nini ndesho ilikuwa kwa mwili usiku. Sijui usiku siku ngapi. Unajua ilikuwa kumbe itoki yote. Ikaoza, dema akapata mabakteria, sijui mavirus, akanyuria jo. Na hivyo ndio kichele ilipotea mtu wangu. Usitake jua. Kwani kwela kidenki ni red flag? Kwani nani wanga adenki jo? Hadi Ruto udenki. Murio fulani ame break up na kwela juu ya kudenki manze. Sasa unajua ngori ilikuwaje? Hapa hivi West watu wametulia kwa bathtub, unacheki? Ni hapa na pale tu mamate mtu wangu, unaona vidole zikicheza kila mahali jo. Alafu unajua Morio aliambia Kwela ni aje, kuwa free na mimi, we ni mama. So Kwela anajua ako free na mtu wake jo. Unaona? So Kwela akaamua, wacha anyame ndani ya maji, huyu msee aone tu bubbles, msee acheke. Usikii Kwela akanyamba jo. Unaona? Kwanza ujamaa kwanza akashangaa jo. Unaona? Morio kuangalia maji, anaona maji imeanza kukua brown. Kumbe Kwela ni hii, ni ile unafikiria umeshuta lakini tudenki tunatokelezea, unaona? Ile bahati mbaya jo. Morio anaona maji imeanza kukua brown. Ah, ikamwambia kwani wewe umedenki ndani ya nini ya bathtub jo? Alafu unajua hiyo maji walikuwa wameweka Himalayan salt. Pen pesa mingi. Usikii Morio alichuja huku Kwela. Akasema hivyo tume break up. Wewe ni red flag. Sijajua kama kudenki ni red flag, usitake jua. Cheki machaji na manyonyo, kublink haga. Yaani kukaza haga na kuiachilia iko na benefits. Yaani kwa English clenching, unaona, na releasing your glute muscles. Glute muscles ni muscles za haga. Iko na benefits mingi sana na mbona sijui mbona tufunzwangi hizi vitu bana. Kitu ya kwanza ina improve blood circulation. Unajua ukisqueeze na una relax hiyo glute muscles ama muscles za haga, unaona, ina increase blood flow to the lower body part. So hakikisha ukiamka kila asubuhi una blink haga mara ngapi? Mara tatu. Kitu kingine ina prevent muscle atrophy. Cheki. We unapiga kazi ya ofisi umekaa sana, pia sisi madere unapata kuna venye mamaso huanga zimeshikana, unaona? So ukiclench haga ama ukiblink haga ama ukikaza haga na uachilie, ina activate muscles manze, na ina keep them, yani hizo muscles yani zinakuwa engaged, yani ziko shughuli, unaona? Kitu kingine ina support lower back health, kwa sababu cheki, strong glute muscles Unajua saa yenyewe una squeeze haga, yani una blink haga, unafanya hizo muscles pia zikuwe strong, ina stabilize pale hivyo kwa pelvis. Unacheki? Na hii si ati ni mapararira hii. Enda usome wenyewe utaona ina improve pia posture. Kama umezoea sijui kukaaje, unasimama una blink hiyo nini hiyo kunyi. Inasaidia msee. So kwanzia leo tafadhali, ukiamka asubuhi una blink haga mara ngapi? Jioni kabla ulale una blink haga mara ngapi? Mara utatu. Usitake jua.